Ya, mimi naitwa Sapurugwano Denamzi ya Kutumba, ya msanii kutokea Kongo Uvira. Ya kuhusu kufanya kazi na Slay ni kama kawaida tunavyofanya kazi, management inamcheki msanii, baadaye wanaongea, wanakuwa wanayamaliza, baadaye tunafanya kazi kabisa. Ya kuhusu Aslay kunisumbua, hajanisumbua. Aslay ni mtu poa sana. Ya ni mtu ambaye anasapoti madogo zake, kwa hiyo anakuwa na tumefanya kazi vizuri kabisa. Ya kuhusu kuchaji pesa, cha kwanza ni wanasapoti, ni wanasapoti na wanaangalia kipaji pia. Kwa hiyo hawanisumbui sana kivile, japokuwa siwezi nikaweka hela kwenye mtandao, lakini hawasumbui sana kivile, ni hela za kawaida tu, lakini wanasapoti, nitumie tu neno kuwa wanasapoti wadogo zao, wamenisapoti pia. Ya kuhusu wimbo wa Alikiba mimi sijaushusha, maana nimeongea hata na timu yake Alikiba, tumeongea mengi kuhusu hilo swala. Mimi sijashusha wimbo wa Alikiba, sema nimegundua kuna mchezo, maana kuna email wamenitumia, nimejaribu kuongea na bosi wangu, ikiwa yeye ndo amefuta basi arudishe, maana mimi sina tatizo na Alikiba. Kwa hiyo sisi hatuhusiki na kufuta wimbo huo. Na kuhusu kuongea na kiongozi wa Alikiba haiwezekani, kwa sababu mimi sio mhusika wa kushusha hiyo kazi, sio mhusika kabisa. Kwa hiyo ndio maana hata kuongea nao sikuongea. Kipindi nashusha wimbo wa Enjoy, mimi niliwacheki kwa sababu mimi ndio nilikuwa mhusika, lakini kwenye hili kabisa mimi sio mhusika. Watu wakae wakitulia tu kuwa kazi mimi sihusiki nayo kushusha kazi ya Alikiba, kwa sababu mimi ni mtu ambaye namheshimu sana kama brother. No, mimi sihitaji kitu chochote kuhusu kulipwa kwa sababu mimi sio mhusika wa kushusha huo wimbo. Japokuwa nimeona jina langu limejitokeza pale, lakini sihusiki kushusha wimbo huo kabisa. Ya kuhusu kufanya kazi na wasanii wa Bongo, natamani kufanya na wasanii wengi tu. Yeah, na kuna baadhi yao ambao nimeshafanya nao kazi hazijatoka, lakini kuna wengine pia ambao natamani kufanya kazi nao. Ya kuhusu mashabiki ambao wanafuatilia kazi ya Alikiba, kitu ambacho watajua ni mimi sijahusika na kufuta wimbo huo. Kwa sababu kwanza mimi Alikiba ni mtu ambaye namheshimu sana. Ya, ni mtu ambaye namheshimu sana. Maana mimi nasoma university. Kwa hiyo nimekuja kushtuka tu wananipigia simu kuwa nimehusika na kitu hicho. Na kuona jina langu ndo linajitokeza kule, lakini mimi sihusiki kabisa. Kwa hiyo nimejaribu kuongea na timu yangu ili kuona namna gani tunaweza tukamaliza hilo swala. Kwa hiyo bosi wangu anaongea na YouTube ili kuona namna gani hilo swala litaweza kuishi.